Karibu katika kipindi chetu cha uponyaji wa jeraha la moyo. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia namna kuponya jeraha la moyo. Kama tunavyojua, asilimia kubwa ya watu wanaumizwa kwenye mahusiano, watu wanaumizwa na vitu mbalimbali, watu wanapigwa na vitu vizito, wengine mpaka wanajikuta wanachanganyikiwa, wengine mpaka wanajikuta wanachukua maamuzi ambayo sio sahihi kwa sababu ya kuumizwa mioyo. Ndio maana kuna watu wengine leo hii hawataki kusikia habari au juu ya mwanaume, wengine hawataki kusikia juu ya mwanaume kwa sababu mtu huyo aliumizwa moyo wake. Kwa hiyo kwa siku leo tutakwenda kuangalia namna ya kuliponya jeraha la moyo. Kabla hatujaangalia namna ya kuliponya jeraha la moyo, ningependa kukukumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado haujasubscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Twende moja kwa moja tukaangalie kisa cha vijana wawili ambao waliingia kwenye mahusiano mpaka ndoa na mwisho wa siku kuachana kwa ubaya na machungu makali sana. Kijana mmoja alitokea kumpenda binti huyo, na binti huyo kwa bahati nzuri au bahati mbaya alikuwa ni single mothers. Naposema single mother, maana yake alibahatika kupata watoto, lakini hakuweza kukaa na mwanaume ambao aliweza kupata watoto hao. Basi vijana hao wawili, pia kijana wa kiume naye alibahatika kupata watoto, lakini hakuweza kukaa na mwanamke aliyezaa nao hao watoto. Watu hao wawili walikuwa wanasali kanisa moja, walikutana kanisa moja. Basi maisha yakaendelea wao kama wao. Kama unavyojua, yule kijana akaanza kutokea kuvutiwa na yule binti, na yule binti vivyo hivyo akaanza kutokea kumuelewa yule kijana. Basi maisha yakaendelea. Kadri siku zilivyozidi kwenda, yule kijana alianza kumwangalia yule binti na kuanza kuona ya kuwa anafaa kuwa naye kwenye maisha. Basi maisha yakaendelea, lakini siku moja yule kijana akaamua kuvunja ukimya, akaamua kumfuata yule binti na kumwambia kuwa ametokea kumpenda sana na kama atakuwa tayari na yeye yuko tayari kwa ajili ya kumoa. Basi ilikuwa ni jambo la heri. Yule binti alimwambia, basi subiria, nitakupa jibu. Baada ya siku kadhaa, yule binti alimpa jibu ya kuwa yuko tayari kuolewa na huyo kijana. Basi maisha yakaendelea na harakati za uchumba kama unavyojua. Wakaliwasilisha jambo hilo kwa mchungaji, na mchungaji naye akalibariki akasema jambo hili ni jema, mnaweza mkaendelea. Kama unavyojua, kijana akaanza harakati za kutoa mahari, akapambana kutafuta mahari, akakisha anatoa mahari zote. Baada ya kukamilisha kutoa mahari, jambo lilokuwa limebakia ni harusi tu. Kama unavyojua kwenye sherehe ni mwendo wa kula na vitu kama hivyo. Yule kijana siku kabla ya harusi, binti huyu alianza kuonekana akitaka kukutana kimwili na yule kijana kabla ya ndoa. Lakini kijana yule alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na hofu ya Mungu. Kijana yule akawa anamwambia yule binti, tusifanye jambo hili kwa sababu jambo hili sio muda wake huu. Lakini yule binti alionekana kumng'ang'aniza sana kijana wakutane kimwili. Lakini kijana aliendelea kutia msimamo wake ya kuwa sio muda sahihi wa kushiriki tendo hilo. Akamwambia kuwa itafika muda watashiriki tu, asijali. Basi maisha yakaendelea, na siku hiyo, siku ya harusi ilipowadia, sherehe ilifanyika kubwa sana. Watu walikula wakafurahi na vitu kama hivyo. Kama unajua siku ya sherehe mambo ni mengi sana, watu walisherehekea vizuri, basi maisha yaliendelea vizuri. Baada ya siku kadhaa, yule binti yule alikuwa ni mwajiriwa wa serikalini, alikuwa ni nesi. Basi maisha yakaendelea, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, yule mwanaume alianza kuona mwanamke wake akiwa anabadilika, alianza kumwona mke wake akiwa anabadilika, na jambo lile likawa linamuumiza sana na kumfanya awe anajiuliza maswali. Je, kwa nini anabadilika? Tatizo ni nini? Mke wangu anabadilika. Je, itakuwa changamoto ni nini? Kwa sababu binti yule alikuwa ikifika, mwanamke yule alikuwa ikifika usiku anamwambia mume wake kuwa siku ya leo nitakuwa nina zamu ya kuingia usiku hospitalini, kwa sababu mwanamke yule alikuwa ni muuguzi katika hospitali fulani.
Basi maisha yaliendelea, lakini jambo lile ikafika hadi mwezi mzima yule mwanamke halali nyumbani. Ikifika wakati wa usiku anamwambia leo nitakuwa na night, leo nitakuwa niko zamu night, kwa nitakuwa night. Sasa jambo lile lilimfanya mwanaume akose furaha na amani, kwa sababu alikuwa anategemea inapofika muda wa usiku ni muda wa kukaa na mke wake vizuri na ni muda wa kuenjoy na mwanamke na mke wake. Basi jambo lile lilimfanya mwanaume awe na hasira na aanze kujiuliza maswali mengi. Mwanaume yule aliamua kufanya uchunguzi kimya kimya pasipo kumwambia mwanamke. Mwanaume yule aliamua kufika kwenye hospitali ile ambayo mke wake alikuwa anafanyia kazi. Baada ya kufika pale, alijaribu kumuuliza daktari mmoja, akamwambia, "Dokta, samahani, naweza nikazungumza na wewe?" Yule dokta alimwambia, bila shaka tunaweza tukazungumza. Basi wakasogea pembeni wakaanza kuzungumza. Yule mwanaume akamuuliza, samahani dokta, nadhani unajua mke wangu anafanya kazi kwenye hospitali hii. Ningependa kutambua, je, kuna utaratibu gani? Je, kila siku ni yeye huwa yuko zamu ya usiku tu? Kila siku ni yeye tu? Yule daktari alishangaa akasema, hapana, huwa tuna utaratibu, lakini hata kwa mke wako kwenye zamu ya kuingia usiku kwa mwezi ni mara mbili tu. Jambo lile lilimfanya yule mwanaume ashtuke sana. Akajiuliza, ina maana mke wangu huwa ananidanganya. Jambo lile lilimfanya yule mwanaume azidi kuumia sana. Na kadri zilivyozidi kwenda, mwanamke alizidi kubadilika na kuanza kumwambia yule mwanaume, ikiwezekana tunaweza tukaachana tu, kwanza najuta kwa nini niliolewa na wewe. Jambo lile likazidi kumchanganya sana yule mwanaume. Kumbuka ndoa hapo ilikuwa haijafikisha hata mwaka na haijafikisha hata nusu mwaka. Basi maisha yakaendelea, lakini maisha yalikuwa sio ya maelewano kama vile mwanzo. Kadri siku zilivyozidi kwenda, mwanamke alizidi kubadilika sana, alizidi kubadilika na hakutaka kufanikiwa, hakutaka kushauriwa. Na mwanamke yule alikuwa akipata hela nyumbani, alikuwa akija hapiki, alikuwa anatamani wakale hotelini, na akidai kuwa amechoka hawezi kupika. Jambo lile likala mfanya mwanaume yule aumie, kwa sababu mwanaume yule anategemea kula chakula cha mke wake. Kwa yeye mwanamke akawa anataka wawe wanakula hotelini. Basi maisha yakaendelea. Siku moja mwanamke yule aliamka asubuhi wakati mume wake akiwa ameenda kazini. Aliamua kubeba vitu vyote ambavyo walivipata siku ya harusi. Kama unavyojua siku ya harusi watu wanapewa zawadi mbalimbali. Kwa hiyo mwanamke yule alichokifanya, aliamua kubeba vitu vyote vya ndani, aliamua kubeba vitu vyote vile ambavyo walipata kwenye zawadi siku ya harusi. Akaamua kuondoka navyo, kutokomea pasipojulikana. Mwanaume alivyorudi kutoka kazini, alikuta ndani pakiwa peupe kabisa. Na jambo lile lilifanya mwanaume yule ashtuke. Baada ya siku kadhaa kumtafuta, aligundua mwanamke yuko sehemu gani. Alimfuata akamuuliza, kwa nini umefanya hivyo? Yule mwanamke alidai anataka waachane. Akamuuliza, tatizo ni kitu gani? Yule mwanamke alisema, hapana, nimeamua tu, sitaki kuishi na wewe, siwezi nikaishi na mtu kama wewe. Basi maisha yaliendelea, lakini yule mwanaume alianza kuumia. Kumbuka mwanaume ametumia gharama kubwa kuanzia kutoa mahari, kuanzia kuiandaa sherehe na vitu kama hivyo, na amegharamikia kubwa, lakini amegharamikia gharama kubwa sana, lakini mwanamke amebadilika ndani ya siku kadhaa. Basi jambo lile lilizidi kumuumiza mwanaume. Na kumbuka mwanamke akabeba vitu vyote vya ndani ambavyo alivipata siku ya sherehe, akaamua kuondoka navyo. Kwa mwanaume aliumia sana, aliumia sana. Kwa hiyo jambo lile lilimfanya mwanaume ahisi kana kwamba anaumwa, akakosa hamu ya kula kabisa, akakosa hamu, yani akakosa hamu ya kufanya chochote, kwa sababu jambo lile lilimchanganya sana yule mwanaume. Kwa hiyo jambo lile lilimpelekea mwanaume yule apate jeraha la moyo, hakutaka kuishauri, alilia mwaka mzima, alikuwa hajisikii kula. Kwa hiyo jambo lile lilimuumiza mwanaume yule, aliumia sana, hakutaka kula, hakutaka kupendeza, hakutaka kuvaa. Jeraha la moyo lilizidi kumtesa yule mwanaume, na aliwachukulia wanawake wote ni wako sawa kwa lile tukio alilofanyiwa. Kumbuka alikuwa akikumbuka jinsi alivyotoa gharama kuanzia mahari, alivyotoa gharama kwa ajili ya kuigharamikia sherehe, alivyotoa gharama na vitu vingi, alivyotoa muda, alivyotumia pesa nyingi juu ya yule mwanamke. Lakini mwisho wa siku ndoa haijamaliza hata mwaka mzima, ilikuwa kwanza na mwaka ina nusu mwaka, ndoa ile mwanamke akaamua kuacha, akadai talaka na ndoa ile ikavunjika.
Unaanza kuona jambo hili lilimuumiza, lilimfanya mwanaume aanze kupitia kwenye wakati mgumu, akaanza kuwaza ataishije na mambo kama hayo. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao asilimia kubwa ya watu wanaishi na majeraha ya moyo, wanaishi na matatizo ya moyo, na jambo hili lapelekea asilimia kubwa ya watu kufanya maamuzi ambayo yanakuwa sio sahihi. Wengine wanajiua na vitu kama hivyo. Je, ingiwa wewe ningependa kufahamu, je, ingiwa wewe ndio mwanaume huyo ungemfanyaje au ungechukua maamuzi gani kwa scenario kama hii au kwa situation kama hii? Niko nasoma comment yako na baada ya hapo nitakuja na mada nyingi ambazo zitakusaidia sana.